Inakukaribisha kwenye mfumo wake wa Inventory and Sales Management System. Na huu ni mfumo ambao utakuwezesha kufanya purchase na kufanya sales ya inventory zako day to day. Sasa ukiwa kwenye mfumo wetu unaweza uka login kwa kutumia secure password. Nimetengeneza simple user, nimemuita POS, lakini natumia password ya kwangu kwenye kulogin kwenye account yangu ambayo nitashare na wewe. Now ukisha login utafika kwenye mfumo wetu, na ukifika kwenye mfumo utaanza kufanya accessibility ya mfumo kwa kile ambacho unataka ukifanya. Kuna mfumo wetu umeunganishwa moja kwa moja mpaka kwenye accounting system, na unaweza ukagenerate your final accounting based on your setup of your chart of account na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuanze na eneo la purchase. Yes, kabla hujafanya purchase ya kitu chochote lazima uwe umekicreate na kukiingiza store. Lazima uwe umekicreate na uwe na hiyo item kwenye listi ya item zako. Kwa menu ya kwanza kabisa kwenye purchase ni kwenye kulisti item zako. Hii inafanyika mara moja pale unapokuwa na una service mpya au una item mpya ambao unataka kuanza kuiuza kwenye taasisi, ndio unapokuwa unarekodi. Sasa ukifungua kwenye I manage item and the list itakupa item list na the right itakupa jinsi ya kuandika ya kuingiza new item. Kwa ukiklik add new item utaingiza new item. Ngoja ni assume kwamba item yangu mpya ni container ya 20 feet. Bei ya kununulia na assume nimenunua kwa 1,900,000, na bei ya kuuzia nitakuja kuiuza kwa 2,500,000. Lakini kumbuka hii bei ya kununua na ya kuuza is just a certain standard, lakini huwa inabadilika pale ambapo either una raise invoice au una raise purchase. Unapo raise invoice itakuja na 2,500,000, lakini itakuruhusu uweze kuweka bei ambayo is actual price ambayo unaenda kuiuza kwa mteja wako. Unit yake ni piece, na hapa unaweza ukaweka any description kuendana na description ulionayo kwenye item yako. Kuendana na description ulionayo kwenye item yako unaweza ukaiandika hapa. Then baada ya hapo unaweza ukasave item yako. Kwa ukisave item yako itakuja kujipanga kwenye item list. Utaona kulikuwa na item ya kwanza ya 40 container na item ya pili ya 20 container. This is our costing price, our selling price. Lakini kwa sababu hatujapitisha GRN yoyote, ndio maana quantity inasoma ya sifuri. Sasa kinachofuata sasa ni kufanya purchase ya ni mfumo wa purchase, kwa sababu huwezi kufanya sales kama hauna purchase. Kwa hiyo kinachofuata ni mfumo wa purchase, lakini kama hauna list ya supplier kwenye system yako unaruhusiwa kuwa register. Kwa hiyo ni mfumo wa kuregister na kumanage supplier ndani ya mfumo wako, na hii ndio fomu ambao utaitumia katika kuregister supplier. Kwa mfano na assume supplier wangu namuita ni test supplier 2, test supplier 2. Hapa nitaandika namba yake ya simu ya test supplier yangu, hapa ni email yake ya test supplier yangu, hapa ni address, hapa ni address ya supplier yangu. Hii ni namba yake ya TIN number ambayo ni muhimu sana kwenye kucontrol, lakini hii ni VRN number. Kama supplier wangu ana VRN basi nitarekodi VRN yake, then baada ya hapo nitasave data za supplier yangu. Kwa ukija utamkuta amekaa kwenye hii line kama supplier test supplier 2, email yake, address yake, TIN yake na nini, kila kitu kipo. Then baada ya hapo sasa ukishakuwa na supplier, kinachofuata ni kuweza kumaintain purchase, ni kuweza kumaintain purchase. Sasa purchase itakuruhusu sasa kuweza kucommunicate na supplier wako kwa ajili ya kusupply kwenye mfumo wako wa mauzo. Cha kwanza ni location. Wewe mwenyewe ndio unayeamua kwamba mzigo unaokuja uende kwenye location gani. Kuna tool ya kuregister location kwenye menu. Kwa mimi nafikiria uende kwenye main store, au unaweza ukasema Vingunguti store, Dar es Salaam store, Salasala store, whatever, yani store ambayo unaenda kuhifadhi. Then hapa ni supply yupi atatusupply, tuchukue ni test supplier 2 ndio atakayetupa supply ya huo mzigo wetu. Tarehe nakuja by default na tarehe ya leo, lakini nakuruhusu uweze ku adjust date yako, lakini utaitaka huo mzigo lini? By default nimeweka 10 days from today, lakini unaweza ukaongeza siku au ukapunguza siku kwa kadiri unavyotaka. Then baada ya hapo kinachofuata tunaruhusu kufanya purchase ya multi currency kwa sababu tunajua kuna changamoto ya baadhi ya bidhaa zinaagizwa nje na unaagiza kwa dola lakini unakuja kuuza kwa shilingi. Sasa inapotokea hivyo basi inabidi u apply multi currency. Kama unanunua kwa Tanzania shillings, by default exchange rate itakuwa ni moja, lakini assume kwamba sio Tanzania shillings, labda unatumia US dollar, maanake exchange rate itakuwa ni rate ya mbadilishano wa dola wa siku ambao ulifanya manunuzi ya mzigo wako. Kwa lengo kubwa ni kukusaidia wewe ku maintain ripoti zako, lakini wakati una maintain ripoti zako uweze ku maintain based on the current setting date. Then baada ya hapo sasa unaweza uka add item sasa ambazo unaenda kupurchase. Sasa mimi na assume naenda kununua container ya futi 20 na naenda kununua quantity 3. Hapa itakuja ile purchasing price ambayo tuliiweka, ambayo inaruhusiwa pia kuibadilisha. Kwa kama mteja wangu ana charge ya VAT, maana yake naweza nikaongeza VAT kwenye purchasing yangu. Now let's assume kwamba ndio jambo ambalo naenda kulinunua kwa leo. Then baada ya hapo naruhusiwa kusave purchase yangu, naruhusiwa kusave purchase yangu ya kununua container tatu. Nitasave purchase yangu ya kununua container tatu. Kwa hiyo hii hapa ni purchasing order ya kumpa mteja. Huyu hapa ni purchasing order ya kumpa mteja. Lakini kwa sababu pia tunatambua kuna multiple level of working within the office, tumekuwekea tool ya kuweza kuiapprove kwamba imekuwa created na mtu mmoja. Atakapo login mtu ambaye anaruhusiwa ku approve purchase, ataiona hiyo button ya approve na ataweza kuiapprove for another level. Lakini currently hii ni purchasing order, na unaweza ukavuta PDF yako kama unataka kuisubmit kwa mteja. Kwa hiyo nitakuletea purchase PDF document ili uweze kuisubmit kwa mteja wako. Kwa hii ni purchasing document kwa ajili ya mteja wako. Unaona inakuja ikiwa na address zako vizuri. Yes, inakuja ikiwa na item ulionunua, VAT na nini na nini, kila kitu hivyo bank account, everything. Kwa hiyo unaweza ukaprint na ukaipeleka kwa mteja, lakini hii ni our own design. Tunaweza tukafanya design ya purchasing document based on your standard and your data you have. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaruhusiwa ku approve hii purchase, unaruhusiwa ku approve hii purchase ili uweze kwenda kwenye step inayofuata. Kwa hiyo purchase ikishakuwa approved, ina automatically ita change status. Utaona sasa inaanza kukupa button ya kwenda kuilipia hii purchase, lakini unaweza ukareceive hizi item, unaweza ukareceive hizo item kwa kutumia good receive note baada ya kupitisha good receive note. Sasa hapa kuna button ya kureceive purchase, hapa kuna button ya kureceive purchase ya kwanza itakuja purchase na item zake kila kitu. Hii ilikuwa ni Tanzania shillings sio dola, na item zake. Then baada ya hapo naweza nika update purchase yangu. Kwa hiyo niki update purchase yangu, yes, kwa hiyo utaona kwamba tayari nimeshafanya good receive ya purchase zangu. Sasa nini kinatokea baada ya good receive? Kwa hiyo nikija kwenye inventory list utaona zimeongezeka inventory tatu kwenye list yangu, zimeongezeka container tatu kwenye list yangu, container ya kwanza, ya pili, ya tatu, na zote ziko available na ziko main store, na ziko main store. Kwa hiyo sasa nikirudi kwenye managing purchase, yangu naweza nikailipa, nika make payment ya purchase yangu, naweza nika make payment ya purchase yangu kwa ajili ya kumlipa mteja. Kwa by default Inakuja na kile kiasi ambacho kilikuwepo kwenye purchase, ambacho nao ninapoenda kusubmit ninaenda kuclear hii purchase, lakini in other hand naruhusiwa kulipa either chote au partial ya amount ambayo imekuja kwenye purchase. Alafu that time nitalipa hicho kiasi ambacho kimebaki. Kwa nikilipa utaona status inabadilika na inakuwa ni partial purchase, na partial purchase na amount ambayo nadaiwa hapo utaikuta ipo milioni 1, utakuta iko milioni 1 kwa kiasi ambacho nadaiwa. Next time naweza nikaenda kukiuza. Lakini pia nikija kwenye inventory report, nitaziona balance ya hizo inventory zangu zitakuwa tatu. Ya, kwa sababu bado sijafanya sales, kwa maana yake ya kwa hiyo ndio purchase. Sasa ukisha purchase unaweza ukafanya sales, unaweza ukafanya sales. Nitarudi kwenye inventory report baada ya sales. Sasa kwenye sales unaweza uka create client wako. Kwa mimi hapa tayari nina some of the client, lakini naruhusiwa kuongeza client wangu kwa kadri ninavyoweza. Lakini kwa hii hapa ndio menu ya kuongeza client. Kwa hizo ndio details za client tunazichukua: jina, namba ya simu, email, TIN number na VRN number. Yes, hizo ndio detail ambazo tunazitake off. Kwa hiyo hapa naweza nika create invoice, naweza nika create invoice. Kwa kwenye hii menu ya kulia naenda ku create new invoice. Kwa hii hapa ndio invoice structure ambayo nita select mteja naenda kumuuzia. Yes, itakuja na tarehe ya leo kama invoice date. Due date ni 10 days after, ndio setting niliyofanya, lakini naruhusiwa kuisogeza mbele. Kwa hiyo naenda kufanya sales. Sales zinazokuja hapa ni zile container ambazo nimenunua, na hapa kwa sababu nimeingiza moja moja, kwa hiyo inanipa option ya kuuza moja moja. Kwa hiyo naenda kuuza container ya kwanza, price yake itakuja. Kama nataka kuuza nyingine, basi naenda kuuza ya pili, pia price yake itakuja kwenye pricing list ni ya selling price. Kwa hiyo nishamaliza kuseti, naweza nikafanya sales ya hizi container zangu. Kwa invoice inaenda kuwa created, inaenda kuwa created invoice yangu, container namba 20 foot 11 na 20 foot 12 ndo zilizouzwa, quantity moja moja, price ni hiyo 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 hiyo. Kwa hiyo document yangu naweza nika download, lakini naweza nika approve baada ya kukubaliana na mteja kwamba now I'm going to purchase your device. Then nikisha approve, hapa kuna button ya make payment. Hapa tayari nimemaliza ku approve container zangu. Nikimaliza ku approve container zangu kwa hiyo kitakachobaki ni ku collect payment ya hizo container. Kitu kingine naweza nikafanya credit note ya hiyo sales niliyoifanya. Kama mteja ameamua kurudisha mzigo, basi hapa kuna form kwa ajili ya kufanya credit note. Utachagua mteja. Ukichagua mteja atakuja na ile invoice ambao umemuuzia. Si nimemuuzia mteja gani tena hapa? Ukichagua mteja atakuja na ile invoice. Ukishakuja na ile invoice utadeduct amount ambayo unataka kuideduct. Kwa hiyo sasa ndio fomu ya inventory ambayo tunauza inventory ambazo tunaziuza in detail. Yeah, next time nitakuletea somo la how ya kuuza kwa bulk kwa kutumia mfumo wetu mwingine wa POS, kwa vile item ambavyo unaviuza kwa pamoja na vinatoka kwa pamoja. Hivi ni vile ambavyo unauza kwa kutumia serial number.